Hivyo vitu na huwa vinakuwa kama ni kadogo, usifikiri kataishia hapo hapo, kinakuwa hadi linakuwa lingozi likubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake.
Amen.
Pia naendelea kumshukuru Mungu jinsi alivyoendelea kutuponya hapa kupitia familia yangu. Mimi nasema Mungu asante, kwa sababu ni kama tulipitiwa wote, lakini rehema za Mungu hazijatuacha.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu ya ibada na wokovu huu. Bila ibada wengi tungeamkia hospitali, na ni nani angeenda kumtazama mwingine kwa kipindi tulichokipita? Tunashukuru Mungu sana kwa rehema ambazo ameweza kuturehemu karibu wengi. Kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya baba jinsi alivyotengeneza na alivyotusaidia sana kutufanya kama sisi wote tuwe ni ndugu.
Amen.
Ni kitu ambacho kinaniumiza kwenye moyo wangu jinsi watumishi ambavyo walibeba mzigo wangu mpaka mtumishi Eze na Onodi wananishika huku na huku, alafu nikiwa mwanamke najiuliza nimefanya nini kwao. Nikaangalia kwamba hakuna kitu nilichokifanya, ila ni mfumo ambao wazazi wametengeneza kwetu ili mtu mwingine anapoumia mwingine aliye pamoja na wewe.
Amen.
Kwa sababu ni kipindi ambacho unakuta ukisema Yesu unahisi kama umesema Yesu muda mwingi, kumbe umesema neno Yesu mara moja, lisaa zima limepita. Ila uko kwenye maombi, uko kwenye ibada, umehisi umesema Yesu mara nyingi, lakini kumbe uliposema Yesu ndo ukawa kimya muda mrefu wa kutosha. Lakini baba na mama walivyotengeneza mfumo wa watu sisi kuwa kama ndugu, mpaka mwingine wanakuombea, unasikia kile kitu, unasikia kupona. Mimi niseme wazazi tunashukuru sana sana sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Chuma chuma.
Chuma.